Ayubu sura ya 7 mstari wa 17 hadi wa 21 inazungumza mambo saba ambayo Mungu huyafanya kila siku. Mstari wa 17 Biblia inasema, je, mtu ni kitu gani hata ukamtukuza? Mtu ni kitu gani hata ukamtukuza na kumtia moyoni mwako? Biblia ya Kiingereza lile neno mtu ni kitu gani hata ukamtukuza, kumtukuza limetumia neno magnify au exalt. Kwa hiyo Biblia inatuambia sehemu ya kwanza ya huu mstari anauliza sawa sawa na Daudi anavyouliza ya kwamba mtu ni kitu gani? Ni thamani gani ambayo mwanadamu anayo hata ukamfanyia haya ambayo anafanya? Jambo la kwanza ambalo Ayubu analiona, anasema huyu mtu ni wazi ya kwamba ana thamani kwa sababu umemtukuza. Kumtukuza ni kummagnify, ni kumkuza, ni kumfanya ajulikane, kumfanya aonekane. Kwa hiyo unapokuwa mcha Mungu, jambo mojawapo ambalo Mungu analiweka ndani yako, anakupa neema ya kujulikana, anakupa neema ya kuonekana. Ule upako unapokuja ndani yako, unakuja na neema ya kuonekana na kibali cha Mungu ambacho kinaonekana. Ile Warumi sura ya 8 mstari wa 20 na Warumi ile sura ya 8 mstari wa 28 analisema pia jambo hili. Angalia, na nataka nikusomee hii Warumi kwa sababu moja. Ukizungumza tu kila hisi ya kwamba wewe ni wa thamani kwa sababu Mungu anakutukuza, mwingine anaweza asielewe. Lakini jambo moja la ajabu sana nimejifunza kwenye Biblia ni kwamba kutukuzwa ni hatua ya kiroho, sio jambo ambalo linakuja kwa kila mtu. Kwa hiyo kwa kadri ambavyo unaongezeka thamani yako kiroho, ndivyo ambavyo unazidi kukuzwa. Sasa Warumi anatuambia mchakato wa jinsi ambavyo kutukuzwa kunakuja, na unagundua kwamba kutukuzwa ni hatua kama ya tano kwenye mchakato wa kiroho. Ile sura ya 8 Warumi mstari wa 28, angalia jinsi Biblia ambavyo inasema. Inasema, nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao, wale wampendao katika kuwapatia mema. Angalia anasema, yani wale walioitwa kwa kusudi lake. Kwa hiyo ni wale ambao ni wacha Mungu. Ndio maana somo linasema wewe ni wa thamani. Kama wewe ni wa mcha Mungu, wewe ni wa thamani. Mstari wa 29 anasema, maana wale waliojua tangu asili, wale aliowajua tangu asili. Biblia inasema moja, aliwajua toka asili. Kwa hiyo kama wewe ni mcha Mungu, Mungu alikujua toka asili. Hiyo ni hatua ya kwanza. Angalia hatua ya pili. Aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwana wake. Kwa hiyo kama wewe ni mcha Mungu, kwanza Mungu alikujua toka asili. Lakini jambo la pili, alivyokujua toka asili alikuchagua ili ufananishwe na mfano wa mwana wake. Ndio maana kila mtu ameumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Hiyo ni heshima kubwa ambayo Mungu amekupa. Wewe umeokoka au haujaokoka. Lakini angalia jambo la tatu. Anasema ili awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Mstari wa 30 anasema, na wale aliowachagua tangu asili, wale aliowachagua tangu asili. Kwa kwanza aliwajua, pili akawachagua. Hawa aliowachagua tangu asili anasema hao akawaita. Kwa hiyo kuna wito ambao Mungu anaufanya wa kukuita. Kama ni mcha Mungu, hiyo ni stage, ni hatua, kwa sababu umeitwa. Si tu kwamba umejulikana toka asili. Kila mtu ameokoka, hajaokoka, Mungu amemjua toka asili. Inawezekana kila mtu amechaguliwa toka asili. Na ndio maana Biblia inasema kabla hujawa tumboni mwa mama yako na alikuchagua na alikujua. Lakini kuna watu ambao wameitwa, kwa hiyo wakapokea neema ya wokovu. Hiyo ni stage ya tatu. Anasema wale waliochagua tangu asili hawa wakawaita. Angalia stage ya nne, wale aliowaita, wale aliowaita. Biblia inasema jambo jingine likafanyika, akawahesabia haki. Kwa hiyo akasamehewa dhambi zao, akawahesabia haki. Alafu angalia jambo la tano, na wale aliohesabia haki hao akawatukuza, hao akawatukuza. Kwa hiyo kutukuzwa ni hatua kubwa sana katika ulimwengu wa roho. Ayubu anavyosema ile sura ya 7 mstari wa 17, mtu ni kitu gani hata ukamtukuza? Angalia Warumi 8:28 hadi 30, kutukuzwa ni hatua ya tano katika maisha ya kiroho kwa siri zile ambayo Paulo ametuambia kwenye Warumi sura ya 8. Kwa hiyo Mungu amekuthamini. Kama Mungu amekutukuza, Mungu amekuthamini. Na hii ndio kitu ambacho nataka ukione. Kutukuzwa ni daraja, ni hatua ya kiroho ambayo Mungu amekupatia ili ujulikane. Jambo la pili unaliona kwenye Ayubu sura ya 17 ambalo Mungu analifanya, anasema ule mstari wa 18, na kumwangalia kila asubuhi, kumwangalia kila asubuhi. Kwa hiyo kama wewe ni mcha Mungu, hii ndio thamani ulionayo kwa Mungu, jinsi anavyokutunza kila asubuhi. Biblia inasema anakuangalia. Neno la Kiingereza ambalo limetumia ni to examine. Mungu anakuexamine. Mungu anakuexamine. Examination maana yake ni kama vile unavyoenda hospitali, unafanyiwa vipimo mbalimbali vya magonjwa, unaangaliwa malaria, unaangaliwa sukari, unaangaliwa pressure. Mungu, Biblia inasema anakuangalia kila asubuhi, anakuexamine, anakupima kila asubuhi. Tunaweza kusema neno la kiafya. Kwa hiyo Mungu anaichunguza afya yako kila asubuhi. Kwa nini? Kwa sababu wewe ni wa thamani. Ndio Biblia ambavyo inasema. Angalia jambo la tatu. Jambo la tatu anasema na kumjaribu kila dakika. Kwa hiyo Mungu anakujaribu kila dakika. Na huo ni utunzaji wa Mungu. Na neno lile kujaribu ambalo limetumika pale ni neno jingine la Kiingereza ambalo linaitwa to test. To test. Na test maana yake ni kuangalia ubora, kuangalia viwango, quality, kuangalia kama unaweza kuaminika, kuangalia kama unaweza kufanya kazi sawa sawa kwa mwili, kwa maisha yako ya kawaida, ya kiroho, ya kiuchumi. Na Mungu anafanya hivyo. Biblia inasema kila dakika, sio kila asubuhi. Kila asubuhi anakupima, anakutazama kama ni afya, lile neno ambalo nimesema anakupima kila asubuhi. Lakini kila dakika anakujaribu. Maana yake anaangalia kama performance yako, kama utendaji kazi wako uko sawa sawa na vile ambavyo anataka awe. Na hii Biblia inasema kila dakika. Hii jambo la tatu. Jambo la nne ambalo unaliona nalizungumza hapa kwa Ayubu, la ajabu sana nalo. Anasema ule mstari wa 19, je, hata lini hukomi kuniangalia? Hata lini hukomi kuniangalia? Anasema wala kunisumbua hata nimeze mate. This is another level. Hii ni level nyingine, ni kiwango kingine cha Mungu ambavyo anamwangalia au anamtunza mwanadamu. Ayubu anasema siwezi kumeta mate, yani katikati ya kumeza mate na kumeza mate mengine, kabla huo muda hujapita, Mungu umeniangalia. Kwa hiyo si tu anakuangalia kila dakika, anakuangalia si tu kila sekunde, anakuangalia kwa muda ambao hata ukisema nimeze mate mara moja, kabla hujameza mate mara ya pili, Mungu tayari amefanya haya majaribio yake. Ndio Biblia inavyosema, anakuangalia kiasi ambacho huwezi kumeza mate, kiasi ambacho kabla hujameza mate Mungu tayari amefanya test yake. Haya manne ambayo tumeyafanya huku juu, tayari amekukuza, tayari amekukagua kila asubuhi, tayari kila dakika amekuangalia kwa kiasi ambacho hauwezi kumeza mate, Mungu tayari amefanya test yake. Ni thamani kubwa ya ajabu sana kwenye maisha yako. Lakini angalia jambo la tano. Jambo la tano, Biblia inasema kwenye kitabu cha Ayubu ambacho nakiona, anasema umenifanya kuwa shabaha yako. Ule mstari wa 20 anasema kwamba nimefanya dhambi, nikufanyeje yeye mlinda wanadamu? Mbona umeniweka niwe shabaha yako, hata nimekuwa mzigo kwa nafsi yangu. Kwa hiyo Mungu amekufanya kuwa shabaha. Unapokuwa mcha Mungu, Mungu anakufanya kuwa target. Mungu anakufanya kuwa shabaha, kuwa target. Kwa hiyo anakuchunguza muda wote, anakulinda muda wote. Ndivyo Biblia inavyosema. Angalia jambo jingine, anasema si tu kwamba umenifanya kuwa shabaha, lakini anaongelea jambo jingine, anasema hata nimekuwa mzigo, hata nimekuwa mzigo kwa nafsi yangu. Hiyo ni compliance. Hiyo ni compliance. Mungu anakuchunguza kwa kiasi ambacho kama Biblia inavyosema kwenye Zaburi ya 23, yeye anakuwa ni mchungaji wako na kwa fimbo yake anakuongoza. Kwa hiyo hapa Ayubu anasema umenichunga na umeniongoza kwa kiasi ambacho nimekuwa ni mzigo kwa nafsi yangu mwenyewe. Compliance. Kwa hiyo Mungu anataka Roho Mtakatifu atakubana ili usifanye, ili fanya, hapa usiende, hapa nenda, usishiriki na hawa, kwa hawa shiriki. Anakupa vitu ambavyo vitakufanya na maisha ambayo yatakufanya uishi kwa staili fulani ambayo yanakuwa ni kama ni mzigo kwako mwenyewe. Na kila unapoona ya kwamba maisha ya wokovu yamekuwa kama ni mzigo, ujue Mungu anafunua thamani ambayo unayo kwenye hilo eneo kiroho. Kwa hiyo kadri unavyoona kukata tamaa, unavyoona kama maisha yamekuwa ni magumu, hapo ndio sehemu unatakiwa uongeze bidii, kwa sababu ndivyo Ayubu alivyoona. Compliance, ile ku-comply, ile kutimiza yale Mungu anayotaka sio jambo jepesi. Na hapa anasema hata maisha yangu yamekuwa kama ni mzigo kwangu mwenyewe. Na hilo ni jambo la sita unaliona. Lakini angalia jambo la saba ambalo Daudi anatuonyesha. Anasema ule mstari wa 21, nawe je, mbona unisamehe makosa yangu na kuniondolea maovu yangu? Anasema kwa kuwa sasa nitalala mavumbini, nawe utanitafuta kwa bidii, lakini sitakuwepo. Utanitafuta kwa bidii, lakini sitakuwepo. Hii anaongelea kwa habari ya mwisho wa maisha ya mtu ambaye ni mcha Mungu, kwamba Mungu hakuangalii tu ukiwa duniani, Mungu amekusudia kukupa uzima wa milele. Na hapa anasema utakaponiangalia utanitafuta, sitakuwepo duniani, maana yake nitakuwa nimebadili makazi. Kwa hiyo Mungu anaheshimu thamani ulionayo kwa kiasi ambacho anataka urithi uzima wa milele. Ndivyo anavyosema kwenye ile Zaburi ya 91. Zaburi ya 91 ule mstari wa 15 hadi wa 16. Soma Zaburi ya 91 yote inaonyesha pia uthamani ambao Mungu ameweka kwa mtu ambaye amemtukuza, kwa mtu ambaye amemheshimu. Lakini mstari wa 15, mstari wa 16 anasema utaniita nami nitamuitikia, utaniita nami nitamuitikia, nitakuwa pamoja naye tabuni, nitamuokoa na kumtukuza. Neno lile lile ambalo Ayubu ametumia. Kwa hiyo kila Mungu anapokuita Biblia inasema anakutukuza na kufanya ufahamike. Ni jambo la kwanza ambalo Mungu anataka kuliona kwako. Lakini anasema kwa siku nyingi nitamshibisha nami nitamuonyesha wokovu wangu. Kwa hiyo Mungu atakushibisha kwa siku nyingi na atakuonyesha wokovu wake. Kwa hiyo thamani ambayo unayo ni kwamba Mungu hataki upotee katika dhambi au ufe katika dhambi. Ndio maana Biblia inasema ina thamani nyingi kwa Mungu mauti ya wenye walio na haki. Kwa hiyo kila mtu ambaye ameitika wokovu kwa Kristo na amekuwa ni mcha Mungu, Mungu anathamini hiyo na anatamani umalize safari yako salama. Kwa hiyo mambo saba unayaona kwa utunzaji wa mwanadamu ambao Mungu anayafanya kutoka kwenye Ayubu ile sura ya 7.